Yeah, habari gani popote pale ulipo, popote pale ulipo, upo Oman, upo kwa sababu watu wa Oman ni watu ambao wanatuangalia sana. Watu uko Oman, upo Qatar, upo Marekani, upo Kenya, upo wapi, popote pale ulipo na unafuatilia movie za DJ Mack. Mimi ni msemaji wa DJ Mack kutoka hizi pande za hapa Marekani. Nataka nizungumzie kitu kutokana na movies, ucheleweshwaji wa movie. Movie ucheleweshaji unatokana na kitu ambacho kipo sasa hivi katika dunia ambayo tupo sasa hivi. Kuna system ambayo imewekwa kwamba copyright. Kila mtu anakuwa na umiliki wa movie yake. Sasa inakuwaje? Copyright ni nini? Copyright ni umiliki fulani, yani let's say kama katika wanamuziki pia, kama let's say Diamond, ukitumia muziki wake kwa njia yako labda binafsi, labda kuchukua muziki wa Diamond ukiupost moja kwa moja na kupiga copyright strike kwamba hii mali sio ya kwako, kuna mtu ambaye anaimiliki hii mali, ndio inakuwa hivyo. Sasa pia upande wa movies, japokuwa DJ Mack anaweka sauti katika movie hiyo, anaweka sauti ambayo ipo over, ipo ni voice over, yani kwamba sauti hiyo ipo nyuma ya movie, anatafsiri. Wale ambao wamiliki wa movie hiyo bado wana uwezo kwamba kumpiga copyright strike. So kwamba wanapiga copyright strike, inaweza kaletea pia hata channel kufutwa, pia ikaleta mambo mengi sana wanaweza wakafanya pia kuhusu channel. Channel haiwezi kaistahimili kuendelea tena kuwepo. Sasa ikatakiwa upande huo wa copyright strike, kwa sababu tukiposti movie kupitia channel ya DJ Mack wanakuwa wanapiga copyright strike, wanakuwa wanafuta channel. Tukaleta kitu mbadala ambayo tumekaa, tumefikiria, tumekuja na app ambayo inaitwa, sasa hivi tutajulisha, sisi tunasema jina kwa sasa hivi, lakini hivi karibuni itajulishwa kwamba ni hapo gani na kitu gani ambacho kifanyike. Itakuwa ni hapo ambayo itakuwa na ni pesa ndogo tu ambayo utakuwa unaiweka, unaangalia movie ambayo unaipenda. Pia kama kuna movie ambayo unaitaka ili itafsiriwe, basi utakuwa na unatuma recommendation yako kwamba unahitaji movie fulani ili waitafsiri. Baadaye unatuma kiasi ambacho kinahitajika ili kupata movie hiyo kuanzia part 1, kama ni season utapata yote kabisa nzima. Na ndio hayo ambayo nataka kuletea kwamba kitu ambacho kinatufanya sisi kwamba tuwe nyuma kidogo kwa kupost movies ni kutokana kwamba ni copyright strike, ma copyright, watu wenye wamiliki wa movies hizo wanakuwa wanafuta channel, wanastaki YouTube kwamba kuna watu ambao wanatumia video zetu hivi na hivi ya vitu kama hivyo. So ndio kinafanya tusipost sasa hivi movie na tumestop kidogo, lakini tukija na hiyo channel hii hapa itakuwa ni channel ambayo itakuwa inahusika kwa announce kila kitu ambacho kitatakiwa. So kama kuna kitu ambacho kinabidi, kama kuna aina yoyote ya movie ambayo inakutoka, basi tutakuwa tuna announce kwamba movie fulani itatoka tarehe fulani, ili muwe tayari kujua kitu gani ambacho kinaendelea katika application hiyo. So mimi jina langu naitwa HP Classic 001. Unaweza ukanifollow kupitia Instagram, natumia HP Classic 001. Kama na maswali yoyote basi utanifuata kwa Instagram, utaniuliza na nitakujibu maswali yako ambayo unayo. So ndo hayo cha kufanya hapa, stay tuned, subscribe ili wa kwanza kabisa kupata announcement kila tukipost.